Inatokana na kufanya vitu ambavyo watu wanavipokea kiukubwa. Nilitoa Mama Chogo, limekuwa kubwa, yani ni kama mtu ambaye yupo, yani mtu kwenye fikra zake anajua kuna Mama Chogo duniani hapa, lakini hayupo, ni character. Kuna Dazu, ukikaa mwenyewe unasema kuna mtu anaitwa Dazu, unahisi kama yupo, lakini ni character. Kuna Chogo, ni character ambazo zinaishi. Kwa hiyo ni kufanya tu kazi nzuri ambazo watu wakizitazama wanaziona hizi kazi kweli ni za uhakika. Yeah.
Sawa, changamoto gani ambayo unapata katika hizo karakta tatu, kucheza kama Chogo, Dada Zuu au Mama Chogo?
Changamoto sioni kwa sasa hivi kwa sababu maneno wanayosema watu hayo ni kazi. Kwa hiyo bila hayo maneno pia hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo mimi naona tu ni changamoto za kikazi. Changamoto ndo kazi. Kwa hiyo naona tu ni kazi. Siwezi kuziita changamoto, nasema ni kazi. Yeah.
Ukubwa wa Dullvani kwa sasa hivi unauona wapi?
Of course Dullvani mkubwa mzee, mkubwa mno, mno, yeah.
Bwana Dully, tunafanya vichekesho vya wasanii wengi sana, lakini kwa hatujaona vichekesho kutokea kwa Konde Gang. Vipi tutegemee kwamba Dully atakuja na kichekesho kutokea Konde Gang?
Sijajua, labda zikiwa kazi nzuri nitafanya hivyo kwa sababu mimi mara nyingi waga na deal na kazi nzuri. Na hata hapa juzi mbona nilisupport ile ngoma moja ya nani yule Kina TMC. Yeah, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napendaga sana vitu vizuri. Hata watu ambao nawafanyiaga kazi, yani mfano mzuri WCB ni watu ambao wanatoa sana kazi nzuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi nipo huko, afu ni watu ambao wana support. Yani sio watu ambao wana roho mbaya, sio watu ambao wanachukulia watu kikawaida, ni watu ambao wanathamini mchango wa mtu kwenye kazi zao, yeah.
WCB wamempush Rayvanny kwa kiasi gani?
Rayvanny sasa hivi ni msanii mkubwa sana, WCB ina nguvu mzee. Ukimwangalia Zuchu, ukija na hawa wasanii wengine ambao wanatoka toka, unaweza kuona tofauti. Zuchu ni number 1. Yaani hata we msanii ambaye alipigana kwa miaka 10 nyuma akifanya mchezo anafunikwa. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu ya WCB kwa watu, yeah.
Tunapofanya vichekesho vyetu, nani huwa anavikagua kabla ya kwenda mjini?
Watu wangu wa karibu, rafiki zangu ndo mara nyingi waga na watu nawaonesha kama akisema hii kali au kitu kikiwa kinafanyika pale pale nikiwa na edit mwenyewe naona hichi kitu kizuri. Kwa hiyo
Vipi kuhusiana na madera ambayo tunayavaa?
kuhusiana kivipi?
Na madera ambayo tunavaa huwa tunayanunua au kuna mtu huwa anatupa au kuna kampuni ambayo inamvalisha Dullvani?
Mara nyingi madela kama nisipoenda kununua mwenyewe ananinunuliaga rafiki yangu ambaye ni Pili ama ni bosi wangu kwenye kitimtimu, ameniajiri. Kwa hiyo mara nyingi uaga yeye ndo anaendaga ananiambia bwana tunaingia location, kwa hiyo shilingi ngapi? Pa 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 pa. Ananinunulia yeye. Kwa hiyo hivyo.
Sawa. Nataka utuambie wachekeshaji bora kwa upande wako ni nani na nani?
Nani?
Wachekeshaji wako bora ambao Dully ukikaa na watazama huyu bora, huyu bora, huyu bora.
Yaani maboya?
Bora, bora.
Bora nimesikia wachekeshaji wako maboya. Bora wako wengi sana. Nikianza kuwataja hapa siwezi kuwamaliza. Ila wachekeshaji wote wa Tanzania ni watu ambao wanafanya vizuri sana na wote kwangu bora. Yeah.
Kabla hujatoa vichekesho vyako, unapata time ya kuangalia vichekesho vya wachekeshaji wengine?
Mara nyingi nimekuwa nikifuatilia vichekesho vya watu wengi. Yaani watu wengine hata wasiojulikana mimi nimekuwa nikiwaangalia na napata knowledge zaidi. Unajua utakapomwangalia mwenzako ambao mnafanya kitu kimoja, no matter what amekosea au bado hajafika kwenye safari yake, lakini ukimtazama tu kuna kitu unapata. Yeah.
Neno lako moja kwa mashabiki wako, mashabiki wa Mama Chogo, wa Chogo na Dada Zuu.
Wasikose, wasiache kunisupport popote watakaponiona mimi nimeapia, popote watakaponiona mimi nafanya kitu, labda either kipindi kama Kitimtimu au sasa hivi nimekuja Sabasaba kwa ajili ya Jubilee Insurance, wasiache kunisupport, wasiache kunifuatilia kwa sababu nisingefika hapa kama sio wao. Kwa hiyo hivyo.
Kwa time yako.
Shukrani sana.